بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أسعد الله أيامكم وكل عام وأنتم بألف خير. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال أمير المؤمنين علي صلاة الله وسلامه عليه: أين تذهبون وأنا تؤفكون والأعلام قائمة والآيات واضحة والمنار منصوبة، فأين يتاه بكم بل كيف تهمهون وبينكم عترة نبيكم وهم عزيمة الحق وأعلام الدين وألسنة الصدق، فانزلوه منازل القرآن وردوهم ورود الهيم العطاش. Tukiwa katika siku ya leo, kama ukumbi unavyoonyesha hapa, mapambo mazuri, sherehe kubwa tabaan, ambayo ni sikukuu, sio inayofanana na sikukuu, ni sikukuu kubwa katika sikukuu za Waislamu. Tabaan nasema za Waislamu kwa sababu tukio ambalo tunaliadhimisha leo, kwa wale ambao ni wageni wa mambo haya au ndiyo mara ya kwanza kufika katika tukio kama hili, siku kama ya leo ya mwezi 18 Dhulhijja ambayo tunaamkia kesho, ni siku ambayo yamefanyika matukio mawili makubwa ambayo Waislamu wote duniani tunatakiwa tuyaadhimishe na kuyasherehekea. Taban, Waislamu kawaida huwa tunasherehekea sikukuu ya mfungo mosi baada ya kukamilisha kufunga siku 30 za Ramadhan au 29. Baada ya hapo tunakula sikukuu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni Idi tunasema tumetoka katika tukio kubwa, katika ibada kubwa ya mfungo wa Ramadhan, ni Idi. Halafu juzi tu tumeshereheka Idi baada ya kukamilika ibada ya hija. Wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa taufiki walioenda hija, walipomaliza, sisi mwezi 10 tukashereheka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wakachinja. Ni Idi vile vile ya Waislamu. Lakini tukio la mwezi 18 ambayo ni Idi kubwa zaidi kuliko hizo Idi mbili, kama anavyosema al-Imamu Sadiq salatullahi wasalamuhu alayhi. Anauliza al-Imamu Sadiq, je, katika Waislamu au kwa Waislamu kuna idi nyingine isiyokuwa Idi al-Adha Idul Fitri? Anasema bala, bal huwa akbarul a'yadi almuslimin, ambayo ni kubwa zaidi, ambayo siku ya mwezi 18 kuamkia kesho, usiku wake ni leo, ambayo yamefanyika matukio mawili makubwa baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kutoka katika hija yake akiwa ameongozana na masahaba wengi aliotoka nao Madina. Kwa hesabu ya haraka haraka wanasema takriban 100,000 hao ambao wamefungamana nao, lakini wale ambao wamehiji nao pale Maka, watu kutoka Yemen ambao walitoka na Amirul Mu'minin. Amirul Mu'minin alikuwa yeye yuko mtawala wa Yemen, ndio alikuweko kule, alikuja na masahaba kutoka Yemen. Kuna watu waliotoka Damascus Syria, kuna watu waliotoka Jordan na miji mingine ya Waarabu. Kwa hiyo ni umma mkubwa ambao umefanya hija hii ya mwisho, tabaan na ya mwanzo ya Bwana Mtume Muhammad, ya mwanzo na ya mwisho, kwa sababu Bwana Mtume amehiji mara moja tu. Kwa hiyo imekuwa hijatul wadaa ni ya mwanzo na ya mwisho, hajafanya hija nyingine. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kukamilisha ibada hiyo tukufu na masahaba zake watukufu, akarudi na msafara wake. Tabaan, kwa wale ambao kisa hichi ni mara ya kwanza, wanatakiwa wajue kwamba tukio hili ndiyo ukamilifu wa Uislamu kama inavyoashiria Qur'an, bali ndiyo ukamilifu wa dini, bali ndiyo kuridhiwa Uislamu kwa dini ya haki kwa tukio la leo la mwezi 18. Mwenyezi Mungu ameridhia Uislamu kuwa ndiyo dini sahihi na ya haki na iliyotimia kutokana na tukio hili lililofanyika baada ya Bwana Mtume kukamilisha hija yake. Bwana Mtume alipofika katika sehemu ya makutano ambayo imezungumzwa sana kwenye mashairi na Sheikh Hamisa amezungumza, Saleh akatilia mkazo, sehemu inayoitwa Ghadir Khum, sehemu ambayo ndiyo makutano ya njia za miji ya Jazira kipindi hicho. Waislamu ambao wanatoka Madina walikuwa wanaenda zao Madina, waliotoka Yemen watarudi Yemen na Amirul Mu'minin, wakazi wa Maka watarudi Maka, wanaoenda Sham Syria wataenda zao Syria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla msafara haujaondoka, yanashuka maneno ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida aya ya 67, yanashuka maneno, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe mtume wa Mungu, ya ayuha rasul, ewe mtume. Jibril anakuja na ujumbe huo, fikisha ma unzila ilayka, kile ulichoteremshiwa juu yako kutoka kwa Mola wako. Nukta. Maneno haya, aya hii inateremka katika mwaka huu wa 11 Hijria. Tayari swala imeshafaradhisha, watu wanaswali alhamdulillah. Funga tayari watu wanafunga, zaka tayari wanatoa, hija ndio hii wanarudi. Ujue kwamba jambo muhimu linatakiwa lifanyike, ujumbe muhimu ambao anashushiwa wanafunzi, tuwe makini. Na hii ndiyo nuktatul iftiraku bainana wa baina ikhwanina. Tofauti ya madhehebu yote ya Kiislamu ipo hapa katika siku hii ya leo.
Haipo katika swala. Madhehebu yote tunakubaliana swala, tunatofautiana tu utaratibu kama ilivyokuwa kwa madhehebu yenyewe kwa wenyewe, lakini swala ni tano kwa madhehebu zote, rakaa ni zile zile kwa madhehebu zote, hakuna tofauti. Lakini kuna tofauti baadhi ya matendo ambayo pengine hayaharibu swala. Matendo Shafi na Hanbali wanatofautiana katika swala zao, ambao wote ni Ahlu Sunna. Malik na Abu Hanifa wanatofautiana kwenye swala zao. Kwa hiyo swala haina tatizo, sote tunaelekea kibla, sote tunaanza na surati al-Fatiha tukiswali. Kwa hiyo kwenye swala hatuna tatizo na madhehebu zote, hatuna tatizo kwenye saum. Mashia wanafunga siku 30 au 29 kutokana na mwezi utakavyokuwa, na masuni hivyo hivyo, masani yale yale 12 au 13 au 12 na nusu. Na tabaan mashia wanazidi zaidi kuliko wengine, wao hawafutari mpaka jua lizame kabisa. Kwa hiyo kwenye saum hatuna tatizo, kwenye hija hatuna tatizo, kwenye zaka hatuna tatizo. Tatizo nani atatuongoza baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa hiyo tukio hili la leo lililofanyika ndani ya mwezi 18 Zulhijja katika sehemu hii ya Ghadir Khum, Bwana Mtume alipofika baada ya kushuka maneno haya yakimtaka Mtume afikishe nini? Ya ayuha rasul balligh, fikisha. Ni tabligh, balligh, fikisha. Afikishe nini? Tayari watu wanaswali, funga tayari, zaka tayari, hija tayari, al-amru bil ma'ruf wan nahy al munkar, watu washakufa kwa jihadi tayari. Nini afikishe tena? Na anakaripiwa huku mwisho wa aya, balligh, fikisha. Lakini aya anasema wa illam taf'al, na kama hukufanya. Hajaambiwa illam tuballigh, wa illam taf'al, kama hukufanya. Ina maana Bwana Mtume anatakiwa afikishe kwa maneno, halafu afanye kwa vitendo. Ndio maana wakaambiwa wa illam taf'al. Kama ilikuwa ni kusema tu, ingeambiwa tu wa illam tuballigh. Wala some Kiarabu mupo. Wa illam taf'al, kama hukufanya. Mtume anatakiwa afanye kitu, Waislamu waone, Waislamu wafahamu, wajue nani atawaongoza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasimamisha msafara muda wa mchana, muda wa dhuhuri, jua kali, watu wote wakazuiwa sehemu hiyo, ikatengenezwa membar, akatoa hutuba ndefu, anaambia masahaba wa karibu, nimeshukiwa na ujumbe, natakiwa nifikishe. Wa illam taf'al fama ballaghta risalata, na kama hukufanya risala yako yote itakuwa ni habaa manthura, itakuwa haina faida. Ni kwamba kina waliokufa jihad, kina Hamza wote itakuwa hakuna faida. Ndio maana yake. Waliotolewa macho wakati wa miguu yote itakuwa haina faida. Fama ballaghta risala, utakuwa bado hujafikisha ujumbe, bado Uislamu hujaufikisha kama hujalifanya tendo hili.
Haya ni Qur'ani, sio maneno ya mtu. Hii ni Qur'ani inasema hivi, inamwambia Bwana Mtume, wa illam taf'al fama ballaghta risalata, kama hujalifanya hili utakuwa hizo swala tano zote ulizowafundisha huko hazijakaa sawa. Hiyo hija pia ukiondoka tu itaharibika na mambo mengine yote. Kwa hiyo hili ni lazima. Halafu Mwenyezi Mungu anamwekea kinga, kwa sababu ulikuwa kama vile alimuhisi mtume wake ana hofu fulani kulifanya hili, akamwambia la, wallahu ya'simuka minan nas, lifanye na Mungu atakulinda na watu, kwa sababu ni jambo zito. Mtume akakushanya watu, akawaweka, akatoa khutba ndefu. Katika khutba mmechukua kipande hichi, akawaambia masahaba, fa inni fartun ala alhawdhi wa antum wariduna alayya. Katika hutuba yake akawaambia masahaba, mimi nitawatangulia kuelekea katika hodhi, katika Kauthar, nitawatangulia, nitaondoka mwanzo, halafu nyinyi mtakuja baada yangu. Kisha akalisifu, wa inna urdhahu baina Sanaa wa Busra, hodhi ambalo upana wake ni kutoka Sanaa, mji mkuu wa Yemen, mpaka linaishia Busra katika miji ya Sham, Syria sasa hivi. Upana wa hodhi hili ni kutoka nchi mpaka nchi. Anaambia nitawatangulia huko. Fihi aqdahun adadun nujum, vikombe na glasi zitakazokuwepo pale ni kama idadi ya nyota, ni vingi, kila mtu hatakosa glasi ya kunywa katika hodhi hilo, yule ambaye atapata taufiki. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki tukanywe katika hodhi hilo. Halafu anawaambia fanzuru kaifa tukhlifuni fi thaqalain, angalieni vipi mtanikhalifu, vipi mtawaachia, vipi mtashikamana navyo, vipi mtakuwa navyo vizito viwili. Akatokea mmoja akauliza, wa mathakalani ya Rasulallah, ni vipi hivyo vizito viwili ya Rasulallah unavyotuachia? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, athaqlul akbar, kizito kikubwa. Athaqlul akbar kitabullah, ni kitabu cha Mungu. Tarafun biyadillah, ncha moja ipo kwa Mungu. Wa tarafun biaidikum, na ncha nyingine mpo nao nyinyi. Hii ndio kizito cha kwanza Bwana Mtume alitotuachia, ni Qur'an ambayo tunatakiwa tuisome, tushikamane nayo, tuifanyie kazi. Ndio kizito cha kwanza. Kizito cha pili akasema Bwana Mtume, wa amma al-akhar fahuwa itrati, kizito cha pili ni kizazi changu, ni watu wangu wa nyumbani. Fasaltu dhalika lahuma, nimemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alla yaftariqa, visiachane viwili hivi, hatta yarida ilayya alhawdh, mpaka virudi kwangu mimi katika hodhi, virudi kwa pamoja, kitabu cha Mungu na watu wa nyumba ya Mtume, Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kisha akasema fala tukaddimuhuma, musivitangulie, fatahliku, mtaangamia. Qur'ani musiitangulie. Qur'ani ikitoa maamrisho yafanyieni kazi. Qur'ani makatazo yake yafanyieni kazi. Lakini vile vile Ahlul Bait Kizazi changu msikitangulie, mtaangamia. Kisha akasema kumi ya Ali, simama ewe Ali. Akamsimamisha Ali, akamwambia simama. Baada ya kusimama, hadithi inasema farafaa aidiyahuma, akanyanyua mikono yao wote wawili, hatta ruya bayadha abatihima, mpaka yakaonekana makwapa yao, weupe wa makwapa, mikono ilivyonyanyuka. Akanyanyua Bwana Mtume mikono, kisha akasema maneno mazito, man kuntu maulahu fahadha aliyu maulah, yule ambaye, hadithi imekatisha ni ndefu, yule ambaye ndio umeweka kwenye keki hapa, yule ambaye mimi ni mtawala wake, mimi ni kiongozi kwake, basi huyu Ali atakuwa na yeye ni kiongozi wake. Kisha akaomba dua, Allahumma wali man wala, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtawalishe atakayemtawalisha Ali, wa adi man ada, na mfanyie adui yule ambaye atamfanyia uadui Ali, wansur man nasara, mnusuru yule atakayemnusuru Ali, wakhadhul man khadhala, mfanyie khiana yule atakayemfanyia khiana Ali, mfanyie dhalili yule atakayemfanyia udhalili Ali, wa adiri alhaqa mahu haithu ma dar, na izungushe haki kwake kwa Ali popote atakapozunguka Ali, yani popote atakapokuwa Ali, haki iweke na Ali. Maneno haya aliyazungumza Bwana Mtume baada ya kuteremka aya hii ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Akazungumza maneno kisha akafanya kitendo, akamkamata Ali akawaonesha watu, huyu ndiyo kiongozi baada yangu, huyu nimemridhia awaongoze baada yangu. Baada ya tukio hili, masahaba wote wakampongeza Ali, wakiwemo masahaba wakubwa Umar ibn al-Khattab, Abu Bakar Siddiq, wakasema bakhin bakhin ya ibn Abi Talib asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina. Maneno haya ya kumpongeza yalianza kutoka kwa masahaba wakubwa. Baada ya tukio hili la kwanza, katika maneno yangu nilitangulia, kuna matukio mawili makubwa. Kwa hiyo tukio la kwanza zito ambalo linaifanya siku hii kuwa kubwa ni ya kutangazwa kiongozi wazi wazi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuainishwa kiongozi wazi wazi watu wote. Katika tarehe Bwana Mtume mara nyingi alikuwa akimsema Ali kuwa ni kiongozi, mara nyingi sana. Aya za Qur'ani zipo zilizoashiria nyingi kuhusu uongozi, lakini tukio kama hili la wazi wazi kwa kuainishwa limetokea hapa. Ali ametajwa kiongozi toka mwaka wa 3 katika dawa siria, katika tablighi ya siri. Bwana Mtume aliposhukiwa na ujumbe akawakusanya watu wake wa nyumbani na kumtaka nani atashirikiana naye na kumsaidia katika jambo lake. Ali ndiye aliyosimama akawaambia, hadha akhi wa wasii wa khalifatin fikum min ba'di. Alisema huko, kul atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Aya na tafsiri ni Ali, lakini tukio la wazi kwa kushikwa mkono mbele ya masahaba wote limefanyika leo hii. Kwa ndio maana tunasema ni sikukuu kubwa. Kwanza ametangazwa kiongozi ili umma usije ukapata tabu, usije ukatatizika, usije ukasumbuka nani wamfate.
Pamoja na jambo hili pia watu walitatizika. Pamoja na tukio hili la wazi pia watu walitatizika, wakawatanguliza wengine asiyekuwa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo tukio la mwanzo ni hili kwamba kiongozi ametangazwa wazi wazi, ambaye kizito cha pili Thaqalaini, watu wa nyumba ya Mtume, wa kwanza wao ni Ali, kiongozi wao ni Ali, halafu wanafuatia maimamu wengine 11 ambao wanatokana na yeye. Kwa hiyo jumla ni maimamu 12, wote wanatoka katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana katika maneno haya niliyofungulia nayo ya mwenyewe Ali anasema, aina tadhhabun, nyie watu mnaelekea wapi? Mnaenda wapi? Mbona hamjitambui? Aina tadhhabun wa anna tufakun, na wapi mnaelekezwa? Wal ayatu wadhiha, aya ziko wazi, aya ziko wazi, Qur'ani iko wazi, maneno ya Bwana Mtume yako wazi. Jambo hili halisimami, haliwezi kuendelea mpaka wapatikane maimamu 12, wote ni katika Makuraish. Wal ayatu wadhiha, aya ziko wazi, Qur'ani iko wazi. Aina tadhhabun, mnaenda wapi? Wa anna tufakun, wal ayatu wadhiha wal manaru mansuba, dalili zipo zimewekwa. Aina yutahu bikum bal kaifa ta'maun wa bainakum itrati nabiyikum, mnacho kizazi cha mtume kipo na nyinyi, kwa nini mkachukua dini kwa watu wengine? Wa bainakum itrati nabiyikum, hali ya kuwa mnacho kizazi cha mtume ambacho amekiacha, ambacho mwenyewe amesema la yaftarika, kizazi cha mtume hakiwezi kutofautiana na Qur'an. Huwezi kufaulu kwa Qur'ani peke yake, la yaftarika, haviwezi kuachana. Mtume ndo anasema hivyo, la yaftarika, havitengani hapa duniani katika kila kitu. Qur'ani ikiwepo, Ahlul Bait wapo. Ukisema mimi Qur'ani tu, Ahlul Bait siwataki, bado utakuwa bado huwezi kuruka kwa bawa moja. Hakuna ndege na bawa moja, haruki huyo, ataanguka tu. La yaftarika, viwili hivi viko pamoja katika kila kitu. Kama tunavyofanyia kazi Qur'an, vile vile watakuwa tuwafanyie kazi Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kama tunavyofuata Qur'an, tunatakiwa tuwafuate Ahlul Bait. La yaftarika min nahiyati al-amal, la yaftarika min nahiyati al-baqa, la yaftarika min nahiyati al-kamal. Kama ilivyokuwa Qur'ani ni kamilifu, haina makosa, vile vile Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alayhim wakamilifu, hawana makosa, kwa sababu wakiwa na makosa itakuwa iftaraka. Qur'ani ni kamilifu, alafu Ahlul Bait si wakamilifu, haiwezekani. Kwa hiyo lam yaftarika Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema kwamba wa bainakum itrati nabiyikum wa hum azimmatul haq, na wao ndio walioshikamana na haki, wa a'lamu din, na ndiyo bendera ya dini, wa alsinatu sidqi, na ndiyo ulimi wa kweli.
Kila kilicho kweli kinazungumza na Ahlul Bait. Wa alsinatu sidiq. Jambo hili la mwanzo zito amelifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ikawa siku hii ndiyo siku nzito kwa tukio hili. Lakini jambo la pili, baada ya tukio hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila fasli yakaja maneno mengine ambayo yapo katika sura hii hii, Suratul Maida aya ya 3, yamepangwa kule, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Aya ndefu, hichi kipande kipo katikati baina ya maneno ya mwanzo na ya mwisho, hichi kipo katikati. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Baada ya tukio hili zito, dini imekamilika baada ya kunasibishwa Ali kuwa ni kiongozi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, dini imekamilika. Halafu akasema nimekamilisha neema. Hapo wafasiri anasema neema ni wilayatu amiril mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhim. Wa raditu lakumul islam dina, Mwenyezi Mungu anasema nimeridhia Uislamu kuwa ni dini. Sasa kwa jambo gani? La wilaya. Mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema alhamdulillah biikmali din wa itmami ni'ma biwilayati amiril mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi.
محمد وآل.
Kwa hiyo dini ikakamilika kwa maneno haya na neema ikakamilika ya Uislamu imekamilishwa na wilaya ya Amirul Mu'minin, imekamilishwa na utawala, uongozi wa Amirul Mu'minin. Kwa hiyo jambo hili ndio likawa ni tofauti, ndiyo nuktatul iftiraq baina ya madhahibu zote. Wafuasi wa Ahlul Bait wakaitakidi kwamba kiongozi baada ya Mtume ni Ali ibn Abi Talib bila fasil. Mtume akiondoka, ambaye atashika nafasi yake ni Ali ibn Abi Talib. Akiondoka yeye atashika nafasi yake mwanawe Hasan Mujtaba. Akiondoka yeye Husaini Shahid atashika nafasi yake. Akiondoka Zainul Abidin Ali atashika nafasi yake. Akiondoka Baqir atashika nafasi yake. Akiondoka Baqir Sadiq atashika nafasi yake. Halafu Al-Kadhim atashika nafasi yake. Halafu Ridha Ali atashika nafasi yake. Halafu Jawadul Muhammad atashika nafasi yake. Halafu Ali al-Hadi atashika nafasi yake. Al-Hasan al-Askari atashika nafasi yake, na mwisho Al-Imam al-Mahdi al-Muntazar salawatullahi wa salamuhu alayhim. Majina haya, utaratibu huu aliuzungumza mwenyewe Bwana Mtume mwenyewe, na hutopata utaratibu huu katika madhehebu yoyote. Maimamu 12 hutopata. Wengine wote watataja maimamu wanne, halafu basi. Huko kwengine hakuna, isipokuwa katika madhhabi ya Ahlul Bait ndiyo upo utaratibu huu kutoka kwa Mtume moja kwa moja mpaka kwa Imam Mahdi. Kila mmoja anachukua kwa baba yake, kwa babu yake, kwa Mtume. Dini iliyokamilika, dini iliyo sahihi, mafunzo yaliyokamilika, mafunzo yaliyo sahihi. Inshallah, na wapongezeni sana kwa kuhudhuria tukio hili kubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie miongoni mwa wenye kushikamana na kamba ya wilaya ya Ahlul Bait salawatullahi wa salamuhu alayhim. Allahumma ij'alna min almutamassikina biwilayati amiril mu'minin wal a'immat salawatullahi wa salamuhu alayhim. Aqulu qawli hadha Wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.